Walipokosa chakula, mana iliachiliwa kutoka juu mbinguni, wana wa Israeli wakakula, wakashiba, wakasaza. Nataka niseme na wewe ambaye maisha imekuwa magumu, katika huo ugumu uko na Mungu mwenyewe, katika huo uzito uko na Mungu mwenyewe, katika hiyo kudharauliwa uko na Mungu mwenyewe. Wakati umefika mwisho, kuna Mungu ambaye hutengeneza njia, wapendwa. Wakati maji yalikosekana, Mungu akamuuliza Musa, wewe una nini mkononi? Musa akasema, nina fimbo mkononi mwangu. Basi akaambiwa, tangulia mbele ya watu, tangulia mbele ya watu, kundi ambalo nimekupa ukaweze kuliongoza. Na maandiko akamwambia Mungu akamwagiza Musa apige mawe mwamba, maji yakatoka ndani ya mwamba, maji yakatoka. Ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Nataka niseme ya kwamba kuna wakati utafika, mwamba utagongwa, ni kwa ajili yako, yapatikane maji yabubujike, ni kwa ajili yako maji yatapatikana, ni kwa ajili yako mwamba utatoa maji, ni kwa ajili yako Mungu ataenda kuagiza maji yaweze kutiririka. Wakati tunaona haiwezekani, Mungu atawezesha katika jina la Yesu Kristo. Wakati ni mazito, Mungu atatuwezesha. And the Bible says, ninayaweza yote. Paulo anasema katika Filipi 15, 13 ya kwamba yote yanawezekana. Ukiwa na Mungu maji yatapatikana. Ukiwa na Mungu tumaini linarudi kwako. Kuna watu ambao wakiumwa na tumbo, wakingojeka, hatuhitaji kuuliza amengojeka nini. Watu watakuwa wanasema amengojeka ile tumbo yake. Ameumwa na kifua, ako na typhoid. Ni ile kifua yake. Leo tutafundishwa habari ya sukari. Akingojeka hata kuumwa tu na umbu kidogo, akiendea dawa Panadol, wanasema ni ile sukari yako. Katika hiyo hali, the Bible said the Lord will be with you, he will never leave you, neither will he forsake you. Wewe endelea na kumngojea, kumngojea kwa subira, maana maandiko yameniambia ya kwamba katika hiyo jangwa maji hayakuwepo, lakini Mungu alikuwepo. Katika hiyo changamoto ambayo niko nayo, katika hiyo changamoto yenye uko nayo, hakuna tumaini, lakini hata ukiwa hauna tumaini, kunaye Mungu. Ukiangalia unaona ukuta. Nataka nikwambie, God will make a way where there seems to be no way. Mahali ambapo hakuna njia, yaani unaangalia unaona hapa haiwezekani. Kile ambacho hakiwezekani kwa macho ya mwanadamu, kitabu cha Luka 2 kinasema ya kwamba kile hakiwezekani kwa mtazamo wa mwanadamu, haki kwa Mungu kinawezekana. Na ninaomba kiwezekane kwangu leo, ninaomba kiwezekane kwako leo, maana katika jangwa hakukuwa na maji, wana wa Israeli wakule, wana wa Israeli wakunywe, lakini kulikuwa na Mungu, the giver of everything, the provider of everything. And I pray that katika jangwa ambayo unapitia leo, saa hii, ona Mungu tu. Angalia msalabani na uone Mungu. Angalia juu na uone Mungu. Wacha kuona watu. Watu watakuacha wakati unawahitaji. Watu watakukimbia wakati unawahitaji. Lakini Mungu hatawahi kukuacha. Na wakati mwingine Mungu atakubali tupitie mambo haya ili aweze kuangalia kabisa imani yetu imefika wapi. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe ndiye alitoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, akatembea na wao katikati, maji ya yu haiko, lakini Mungu wako. Katika maisha hauna pesa nyingi, lakini uko na Mungu. Katika maisha haya hauna maisha mazuri kama ya jirani, kama ya rafiki, kama ya mtu ambaye unajua, lakini uko na Mungu katika hiyo hali yako. Katika kuendelea na kuishi katika hali ya wokovu, hakuna ausikii ni kama Mungu ako pamoja nao. Nataka nikuhakikishie Mungu ako pamoja na wewe, na hajawahi kuacha, na hata hatawahi kukuacha. Wakati watu watajitenga na wewe, umejua wewe, wakati mtu ako na kakitu anakuwa na marafiki wanakuwa wengi, si ni ukweli? Uko na marafiki wengi. Wakati utapungukiwa kidogo, kila mtu atajipa ya kusonga.
Na hata wakijipa ya kusonga, utabaki na Mungu. Na hata wakijipa ya kukaa mbali na wewe, utabaki na Mungu. Mungu wetu si mwanadamu ati aseme uongo. Amesema sitakuacha. Katika hiyo jambo Mungu atakuacha. Katika hiyo changamoto Mungu atakuacha. Ili pata yako na wewe. Ndoa ina yumba yumba hivi, Mungu wako tu anajua. Watoto wanakaa hivi tu, wanaendaenda hivi, Mungu anajua tu. He knows. Kitu anafanya. Watu walianza kunungunika. Walianza kunungunika. Na ukiwa kiongozi mpaka watu wakunungunikie. Wakati wa kafiri lazima wakunungunikie. Lakini Musa yeye aligeukia Mungu na maji yakapatikana katika mwamba. Ninaomba maji ipatikane katika mwamba ambao katika jangwa ambayo uko ndani. Ninaomba maji yabubujike in Jesus name. Ninaomba neema ikutoshe. Yaani ukutane na baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukutane na kile ambacho wanadamu walifikiria hakiwezekani. Utakutana nacho in Jesus name. Only if you trust. Wale ambao wanamtumainia Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautawahi tingishika. Ni lazima kuwe na mambo ambayo yatatuumiza katika safari ya wokovu. Ni lazima tuwe na mambo ambayo yatatukwaza katika hali ya wokovu. Ni lazima tuwe na mambo ya kutuumiza hata katika boma zetu zile ambazo tuko ndani. Lakini katika hiyo janga na hiyo changamoto, Mungu ako pamoja nawe. Mungu anajua. Na Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia 1:4 na 5 ya kwamba kabla sijakuumba nilikujua. Kwa hivyo hata kile unapitia sio kigeni machoni pa Mungu. He knows. Na labda nataka kujaribu tu imani yangu aone imani yangu imefika wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu atokelezee tu kwa ile jambo yako tu akutendee mema. Si Mungu atokelezee tu kwa ile jambo yako akuinue tu. Si atokelezee tu akutendee jambo jipya in Jesus name. Akuletee ufunuo mpya in Jesus name. Utambue kwamba hata ikiwa ngumu namna gani, you are not alone. You are with God. Mungu na atubarikie sana. Hebu na tusimame.
Sasa nimejitwika, ni kuandame Bwana wangu, wengine kuepuka mimi hata wewe mpa kwa dhambi zangu uwataweza angu mimi takuanda masira tama ayama haleluya.
Na kiti cha rehema kiko mahali hapa. Uko mahali pale unasema mimi niko katika jangwa, na Mungu anasema nami niko hapa. Uliye na mizigo mizito njoo, niko tayari kukupumzisha. Kiti cha rehema kiko hapa.
Hata wewe kwa dhambi zangu wakikuacha wenzangu, mimi nitakuana mawajapo nisumbua aje, nitakukimbilia mashaka yote na yaje, nitayavumilia, nitakufuata wewe mpa kwa dhambi zangu, wakikuacha Mbingu bado kutuma.